Habari mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, na leo nimetoka Johannesburg, nimesafiri, nimekuja kumuona kiongozi wangu hapa wa kuitwa Booker T. Nia na madhumuni ilikuwa tuna vikao vyetu wenyewe tunavyovijua, lakini bahati nzuri au bahati mbaya nimeweza kusikia kuna sakata fulani la kijana ambaye alitoka nyumbani Tanzania na kuja kutafuta maisha hapa, lakini bahati mbaya umauti umemkuta. Kwa hiyo nataka tu nijue kiongozi, labda kwanza ujitambulishe, unaitwa nani na unatokea taasisi gani?
Okay, nashukuru sana bwana mwandishi KazikaZi. Kwa majina Swedi Ramadhani Swedi, maarufu hapa Pretoria Booker T. Ya mimi ni kiongozi au mwenyekiti wa jumuiya wa Tanzania Pretoria inayoitwa Tanzania Community in Pretoria TACOP.
Okay, sawa sawa. Kiongozi, kuna sakata hili la kijana huyu, je, imekuwaje au hizo taarifa umezipata ukiwa wapi? Na tuanze na hiyo kwanza.
Okay. Hapa kuna changamoto ambayo imetokea na hii taarifa nilipata tarehe 31 mwezi wa 12 ya mwezi wa 12 2024, wakati nipo katika mizunguko yangu ya jumuiya. Kwa hiyo nikapigiwa simu ya taarifa ya msiba kwamba bwana, kuna kijana amefariki na amefia hapa Pretoria. Ya kuna taarifa ambayo ilirushwa taarifa yake kwenye grupu langu la TACOP. Kwa hiyo nikawa sija postpone chochote, sijajibu chochote. Kwa hiyo ndio maana akatokea mwanachama mmoja akanipigia simu na nikamwambia bwana, mimi nitaingia kwenye grupu, niko busy kidogo, nikimaliza pilika pilika zangu nitaingia afu nitatoa ufafanuzi. Basi baada ya hapo kweli nikamaliza pilika pilika zangu. Nilipomaliza pilika pilika zile, nikaangalia grupu, nikamwona yule kijana aliyofariki ni kijana ambaye namfahamu vizuri sana, ambaye namfahamu kwa maisha haya ya Pretoria tangia ameingia yule kijana, na ni kijana ambaye ni anaheshima, sio mwizi, ni mchapakazi, ana kazi zake anazifanya za saluni. Kwa hiyo alikuwa kijana mzuri tu kwa upande wangu.
Okay. Sasa je, changamoto inakujaje kwamba kwa nini pesa yake au mchango wake wa mazishi au wa kumsafirisha nyumbani unakuwa kuna uzito kidogo, nini tatizo?
Okay, hapa tatizo bwana mwandishi ni kwamba yule kijana imetokea changamoto ya michango kwa Watanzania hapa Pretoria. Ni kwamba kwa jinsi alivyo, yani kwamba yeye jinsia yake alikuwa kajibadilisha, ni mwanamume lakini kama kaenda kwenye jinsia nyingine. Kilipotokea kifo chake, nikaitisha mkutano kama kawaida, kwa sababu hapa sisi tuna taasisi. Hii taasisi tumeiunda kwa nguvu nyingi sana mpaka imesimama, isipokuwa tuna changamoto ya watu kuvurugana, yaani kwamba kuna nyinyi mnataka kujenga na kuna ambao wao wanataka oe ili muwe ovyo ovyo. Sasa kwa sisi kama mimi mwenyewe ni namba moja kwa kujenga jumuiya iwe inajielewa katika maeneo yote ya Tanzania, lakini sasa tunakuwa na changamoto za upinzani mkubwa sana wa baadhi ya ndugu zetu, na hilo tunalitambua. Sasa huu msiba ulipotokea mimi kitu cha kwanza nikatafuta ndugu na nikawapata. Nilivyowapata nikawapa information yote kwamba mimi namfahamu na kuanzia sasa nitafuatilia mwili nijue kafia wapi na tatizo ni nini. Kwa hiyo next day nikafanya hivyo, nikaenda kule eneo ambalo alikuwa anaishi, nikapata ushirikiano mzuri na mashashariweka na nikaijulisha jumuiya au public, wameelewa nini nilichokifanya day 1, day 2. Nikaenda kuchukua mwili ambayo ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025, na mpaka sasa hivi mwili upo private mortuary.
Kwa mkatoa kwenye government mkaleta kwenye private, yani ya kulipia.
Government Yes.
Okay.
Kwa hiyo mpaka dakika hii mwili uko katika private mortuary kwa ajili ya maandalizi ya kusafirisha kwenda Tanzania wiki ijayo, kwa hiyo ni kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa. Nafikiri tarehe 8, tarehe 9 mpaka tarehe 10 tumepanga kwamba huu mwili ushafika nyumbani. Sasa baada ya kuelezea hayo yote na narudi tena sasa. Hapa Pretoria tuna taasisi inaitwa TACOP.
Hii taasisi ni muhimu sana kwa Watanzania katika masuala kama haya na mengineyo. Tatizo ndio hilo, watu sio waelewa na watu wapendi watu wawe katika umoja. Sisi wenyewe Watanzania tunapenda kuvurugana kama nilivyosema. Kwa hiyo huyu Raza kama angekuwa amejiunga na TACOP member, yani kwamba hawa wote ni TACOP, ni Tanzania Community, lakini kuna member ambao wanaolipa insurance yao kwa wanaolipa kila mwezi yani.
Wanaolipa ada kila muda, kila mwezi,
Kwa hiyo wewe ukiwa memba wa kulipa pesa ambaye TACOP imekurejista na inakutambua, yani kwamba tatizo kama hili likitokea, kwa mfano labda mpo watatu famili moja, mmekuwa memba wa TACOP, alafu mmoja wenu kafa, basi usumbufu kama huu wa kusema tuhangaike vikao, tupigiane masimu, leteni hela, tembeze vitabu, unakuwa hakuna, kwa sababu wewe umekuwa mwanachama hai, amini mwanachama wa TACOP na mwanachama active ambaye unafuata taratibu za TACOP zinavyotaka kwa mambo kama haya.
tembeze vitabu. Sasa hapo kuna vitu vitatu kama mimi kwa uelewa wangu, na kwamba ukiwa mwanachama kuna kuwa mwanachama, kuna kuwa mwanachama hai na kuna kutokuwa kabisa mwanachama.
Okay.
Kwa hiyo huyu sasa hakuwa mwanachama wala hakuwa mwanachama hai.
Ya, huyu akuwa mwanachama hai wa TACOP, isipokuwa ni moja wa Tanzania community, kwa sababu ni Tanzania.
Huyu hakuwa kabisa Tanzania tayari. Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo hata kama sio mwanachama hai wa TACOP ambaye unalipa pesa au yaani umerejistiwa na unalipa pesa, as long as ni Mtanzania, sisi ni jukumu letu kukusimamia endapo tatizo limekutokea kama viongozi wa jumuiya hii. Na ndo kama hivi sasa, usipokuwa mwanachama, kama una hela, yaani amini ulikuwa utoi hela, maana yake sasa ndio hii tunashikana mashati,
Inakuwa nguvu kubwa inatumika
tunawabuguzi ndugu, kwa sababu sisi utaratibu wetu hatutaki kabisa hela zitoke Tanzania, kwa sababu tunaweza kufanya hichi kitu kama tutakuwa tumeungana vizuri.
zije huku. Sasa hapo kidogo kiongozi, kama angekuwa mwanachama hai, ina maana kwamba lingetoka fungu fulani kwenye community yenu, sasa kwenye akaunti yenu, ina maana angesafirishwa bila kuwa na migogoro na mizozo kama hii.
Ndiyo maana yake, yani kwamba angekuwa mwanachama active, anazingatia michango yake, yani kwamba akajiunga na TACOP taasisi na ni mwanachama hai ambaye anatoa pesa, haya matatizo kama haya yanakuwa hayapo, ni tuna draw tu hiyo hela, basi huyu mtu anakwenda mara moja.
Sawa sawa kiongozi. Sasa wito kwa Watanzania ambao wanasikia wanaangalia channel yetu ya KazikaziTV, unawaambia nini wakazi wa Pretoria? Je, huyu kijana kwa moyo wako ungependa aende au ungependa azikwe hapo?
Hapana, hatutaki kabisa kuzika watu wetu hapa. Hilo mimi mwenyewe binafsi silitaki naturally. Hilo silitaki, na vile vile wapo Watanzania wengi ambao hawalitaki hilo, sio tu mimi. Ya, na pia haipendezi kwa sababu mtu akizikwa nchi hii ni sawasawa umechukua, yani kwa mfano, yani ni sawasawa kwamba panya kafa nyumbani kwako, umechukua ule mzoga wake umeenda kutupa jalalani.
Haipendezi.
Kwa maana hiyo anakuwa hana kumbukumbu tena na familia yake, wala hamna heshima.
Heshima,
Na hapa najua kabisa kuna tabia kwamba baada ya miaka kadhaa makaburi wanayafuta makaburi yao. Kwa hiyo kitu hicho mimi hakinipendezi kwa kweli. Baada kwa sababu kwanza tena ukizika hapa hakuna hata Mtanzania anaenda tena kwenye lile kaburi kulifagilia labda,
hawaweki mawe, hawaweki nini.
tunaweka jiwe lakini hamna anayekwenda tena. Ni sasa mtu tumemtupa, tumemtelekeza. Lakini kwa imani za Kiislamu wanakuambia sawa tu, mtu yeyote amini Muislamu yeyote akifa anazikwa pale pale alipofia. Lakini kwa mimi ni Muislamu kabisa, lakini kitu hicho kwa kweli mimi sijakiafiki sana katika kuzikana sehemu yoyote, hapana. Ya, kwa sababu hizo.
Sawa. Hebu sasa waambie, waite watu waje ambao labda unahisi kwamba wanaweza wakachangia. Hebu waambie, waalike, waambie tuje tumchangie ndugu yetu ili aende.
Okay, kwanza kabisa nawasihi wa Tanzania wote jamani, nawasihi ndugu zangu ni kwamba taasisi ni muhimu. Ya ndugu zangu, ndo tuko getini hapa Pretoria North, yani geti kali. Ukiingia huko kwanza umeambiwa kabisa enter for your own risk. Ukiingia tu hapo ujue kama Yaani ukiingia ovyo ovyo tu unashambuliwa na mbwa na unaliwa. Mapitibuli hayo hapo. Hapo ndo Raza alikuwa anakaa. Kwa hiyo tupo getini hapa, nipo na gari. Ndio nasubiri geti lifunguliwe. Security naona simuoni. Kushika kwenyewe naogopa, miumbwa hiyo isije ikakuvamia hapo ikakularua larua. Kwa hiyo ndio tunasikilizia kidogo kwa sasa hivi hapa, watu fungulie. Shukrani. Ya jamani, hapa ndio alipokuwa anaishi Raza. Ya unaona tumefanikiwa kuingia.
Yani this place.
Ya sehemu ni nzuri kabisa. Ndio maana Raza alikuwa anaishi, sio mjinga.
Alikuwa na save.
Alikuwa na save, yani sehemu ambayo ina usalama. Ya geti lile kule. Ya kwa hiyo ndio tumefika hapa sasa.
Ah, endelea.
Buti. Ya ke tsamaile sharp.
Hebu ishike kweli wote.
Jwang under the circumstances. Ne. Re leboha Modimo ka bophelo.
To contact.
Hi, le kae?
You're staying nice.
You want to get inside? O nyaka plate?
Eh?
Plate.
Aowa. Ke nyako tsa ke re tlo ja.
Kante a le je ka
Ke nyako tsa dilo ko diphumula ke re ka 3 ba re ke re ya top. Ne re le busy ko kerekeng ka mola re lokisa.
Ma.
Rekodi vizuri eh?
Hii ndio bweni alikuwa anaishi ya Chris. Hapa wamekuja kusafisha, I mean wanasafisha. Ya ndio bweni lilivyo hivi, bweni lao, na hivi ndio walikuwa wanaishi. Kwa hiyo hapa tumekuja kuchukua vitu vyake.
Okay, so I think you can come through.
Ya saa 8:30 hii.
Anything happens, I'll take care of it.
All right. We must come there.
Yes, you can come.
So Malika, you don't mind getting in the video?
Okay. What do you mind? Why you are afraid? For what?
He's taking a video.
I don't mind that, but
This is only for the family, for the
You don't mind?
yeah, but
family. So it's good thing.
So you'll be trending in Tanzania.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Please don't take me there.
Yeah, I know. I'm gonna just show this my people how he was living. This bweni wanaita. Haya ndio maisha alikuwa anaishi, hiyo TV na upande mwingine tena ambao kuna vitanda upande wa pili. Ya, kwa hiyo leo tarehe 2 nimekuja hapa sehemu ambayo alikuwa amefariki. Kwa hiyo hapa ndipo alipokuwa anaishi. Kitanda chake, sorry, where's the bed? Is bed?
It's this one here.
Yeah, this is his bed. I mean, hichi ndio kitanda chake.
He was sleeping here.
He was sleeping down here. Alikuwa analala chini hapa, I mean. Alikuwa analala chini na huku juu analala mtu mwingine. Ya, kwa hiyo hii ndiyo sehemu alikuwa anaishi huyu mdogo wetu aliofariki tarehe 31 mwezi wa 12 2024.
This is his locker, ne?
Asanteni.
Yeah.
Okay, na hii ndio lock yake ya funguo ndio hii hapa.
Nguo hiyo hapa.
Kakauliza ndio huyo, tumekuja wote kama kawaida. Tunataka tufungue watu tuchukue vitu vyake. Okay, you can open. Oh, yeah,
Yes, you can open.
Yeah, you can.
fungua.
O ka re ba di-flowers. Gape ne o na le dibeke ka mo tlase. Dibeke tsena ne di le ka
Yeah. Is all this stuff.
Yeah, and those two bags underneath the bed there.
But they are empty, those ones.
Oh, okay. Okay, anza kutoa kakauliza.
Tunaanza hapa juu eh?
Yeah.
You can put them in the
Yeah, you can weka huko kwenye mfuko kabisa, kwenye plastic bag.
so that we don't have a job again to take them from the floor to the plastic.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Thank you.
La.
O jele, setse o jele wena. Ka go nne ntse o nchecka gore ko e sa tlogelang.
Aowa, ntse monate jwang.
O dire
Mara wa ba ga banki e ya ba tlhae.
Basi vote.
Tutaangalia sio vyote vya nini, tutapeleka wapi vitu vingine.
not tight.
Yeah.
Tuchukue vitu muhimu, mimi nafikiri. Vingine vile tuviache tu hapa.
And
Boroko ha bo tlhahise.
hivi
Nafikiri nguo zake tutazituma nyumbani Tanzania
kwa sababu vingine inabidi yeah.
Yo.
Nana re ke batle go
kwa familia yake.
Hivi vingine hivi
That thing we were covering him.
Ya, chukua, mimi nafikiri nguo.
nguo tu eh?
Ya.
Oh, Lord.
Kwani haviingimo?
Wapi? Humu vinaingia.
Basi chukua tu vyote. Mimi nafikiri labda havitoingia, lakini kama vinaingia tuvibebe tu vyote kwa sababu tutavituma nyumbani hapa.
Vibebe wandateka
Vyote tutavituma hivyo. Vyote vitio.
Hmm?
Hakuna kubaki kitu.
Yeah, see, mina.
Tia kila kitu kaka, tia kila kitu.
Nawe nata kwa.
Vyote si vyake hivyo ya. Haya, nitaikata kidogo hii video, nitaendelea tena baadaye kidogo. Ya, hapa ndo tunatoka. Oh, sure. Thank you. Ya, huyo security ndo alotupa kipindi hicho cha kuwa kwamba huyu bwana aliyefariki alikuwa na uhusiano mzuri sana na huyu mwenye hii sehemu. Sehemu yenyewe ndio hiyo. Ya, eneo ni kubwa sana na mabweni ndio hayo. Ya, sisi tena ndo tunaondoka. Ya, ila huo mwili tutaenda kuchukua kesho mapema kwa ajili ya taratibu zingine. Ya, na hawa mabwana au hawa madada masocial worker walikuwa ni wawili, na baadaye ndo akaja huyo mpelelezi. Ya, tulikuwa na kikao kama cha dakika 40 nafikiri. Kwa hiyo ya wametushukuru sana tena sana kuwa na community ambayo inajielewa, inaojali watu wake, kwa sababu walikuwa na stress, walikuwa wanajua wapi pa kuanzia. Walisema kwamba sisi tulikuwa tunataka kuanza embassy ya polisi, embassy, na tulikuwa tujui jinsi gani ya kuanza, lakini tunashukuru sana, mmetusaidia sana kwa kuja kwenu Tanzania community. Kwa hiyo hawa masocial worker wametupongeza sana kwa hichi tulichokifanya kwa kweli. Ya, kwa hiyo jamani, ndugu zangu, community zetu zina maana sana kwa sisi viongozi kuwa active katika masuala kama haya na mengineyo ya kijamii. Wametupongeza sana na wameshukuru kwa ujumla, wametushukuru sana kwa kuleta ushirikiano wa haraka, sio tu ushirikiano ambao umedelay, ushirikiano wa haraka. Wamemaliza, yani wametupa mikono mara mbili mbili, wametuaga, ila tu walikuwa hawataki tu video wala picha. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri, na sasa hivi tunarudi zetu ya mjini. Ya, asanteni. Bukati tena hapa from Takopu Pretoria.
Yeah.
Ya, hapa ndio
Oh.
tunatoa vitu vyake, keki lake la kwanza hilo, la pili, la nne na hili la tano. Hivi vitu tutavituma DHL kwao wanavitaka. Asanteni. Ya, hapa ndo tunatoka. Oh, sure. Thank you. Ya, huyo security ndo alotupa kipindi hicho cha kuwa kwamba huyu bwana aliyefariki alikuwa na uhusiano mzuri sana na huyu mwenye hii sehemu. Sehemu yenyewe ndio hiyo.
Ya eneo ni kubwa sana na mabweni ndio hayo. Ya sisi tena ndo tunaondoka. Ya ila huo mwili tutaenda kuchukua kesho mapema kwa ajili ya taratibu zingine. Ya na hawa mabwana au hawa madada masocial worker walikuwa ni wawili, na baadaye ndo akaja huyo mpelelezi. Ya tulikuwa na kikao kama cha dakika 40 nafikiri. Kwa hiyo ya wametushukuru sana tena sana kuwa na community ambayo inajielewa, inaojali watu wake, kwa sababu walikuwa na stress, walikuwa wanajua wapi pa kuanzia. Walisema kwamba sisi tulikuwa tunataka kuanza embassy ya polisi, embassy, na tulikuwa tujui jinsi gani ya kuanza, lakini tunashukuru sana, mmetusaidia sana kwa kuja kwenu Tanzania community. Kwa hiyo hawa masocial worker wametupongeza sana kwa hichi tulichokifanya kwa kweli. Ya kwa hiyo jamani, ndugu zangu, community zetu zina maana sana kwa sisi viongozi kuwa active katika masuala kama haya na mengineyo ya kijamii. Wametupongeza sana na wameshukuru kwa ujumla, wametushukuru sana kwa kuleta ushirikiano wa haraka, sio tu ushirikiano ambao umedelay, ushirikiano wa haraka. Wamemaliza, yani wametupa mikono mara mbili mbili, wametuaga, ila tu walikuwa hawataki tu video wala picha. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri, na sasa hivi tunarudi zetu ya mjini. Ya asanteni. Booker T tena hapa from Takopu Resort.